Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyeweza kutuwezesha katika siku ya leo. Ninapenda kuwasalimu ndugu zangu wote mnaokuwa mnanifuatilia katika vipindi mbalimbali na ambao mnapenda masomo yangu, kwa wale ambao mnapenda kuyajua zaidi. Mimi huwa ninakufundisha baadhi ya vitu ambavyo vitakusaidia katika mambo yako na katika masuala yako. Na elimu ina mambo mengi sana. Elimu utasikia ili huku, wengine utasikia tunajisifia mabingwa wa kila kitu, mabingwa wa utaalamu fulani, lakini bingwa ni Allah tu. Hakuna mtu bingwa kwenye tiba, wala hakuna anayejua zaidi tofauti na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu anakupa pumzi. Mwenyezi Mungu akiamua kwa sekunde anakuchukua. Mtu asikwambie anajua kesho, kesho huijui. Mola ndiyo anajua gaibu zako, ndiyo anajua siri zako, na kiburi kisikutie ukajiona bora au ukafanya kitu kikawa hivyo ukaona ni wewe. Mungu ndio amefanya kazi ikawa namna hiyo, na bila yeye jambo lolote haliwezi likafanyika hivi hivi. Na wale ambao mnapenda kubishana kwenye mambo sio kwa ya msingi, na washauri tu msibishane kwenye vitu visivyokuwa na hoja, wala msipende mambo ambayo hayana maana. Fanya mambo mazuri, tibia watu, tengeneza dawa, fanya hivi, huyu anajua hivi, huyu anajua hivi. Na mitandao tuitumie vizuri kuelimisha watu katika tiba na katika dawa na katika kujifunza vitu vizuri ambavyo vitawasaidia. Mambo ya kutukanana nikionaga wenzangu mnatoleana maneno si jambo zuri. Na washauri tu, sio jambo zuri. Pendeneni, tufanye kazi. Hii ni njia za kusaidia watu na mikono ya Mwenyezi Mungu inaleta baraka katika mambo hayo. Leo hii mimi nakufundisha, huyu ndio mdudu unayemsikia kisenyakuni, ndio huyu mwamba huyu hapa na mashine yake hii hapa. Mimi ninabahatika kumpata mwenyewe, maana sio rahisi kupata vitu kama hivyo live live. Huyo hapo na mashine yake hiyo hapo. Mimi naenda moja kwa moja kwenye somo langu. Mambo mengine haya nihusu. Kazi yangu ni kukufundisha. Ukipenda huduma yangu unanifuata, ukiona haifai basi, ukiona ni nzuri utanipigia simu, dokta, nina swala fulani. Na Mungu akipenda basi nakusaidia na mambo yanakuwa mazuri. Leo hii nitakufundisha zindiko la mji. Unguza kisenyakuni hichi pamoja na mbegu za msikesike na gamba la kakakuona na mzizi wa mkunazi, kisha utaweka kwenye chupa dawa yako, kisha fukia kona nne katikati ya mji. Sawa sawa, eh? Hiyo ni zindiko namba 2. Zindiko la mwili: unguza kisenyakuni pamoja na majani ya msharifu na mti uliopigwa radi na mzizi uliokatisha njiani, kisa saga, alafu ukitaka kuchanjiwa mwilini utachanganya na mafuta ya simba, ndipo unachanjiwa chale tatu tatu mwili mzima. Sawa sawa. Namba 3 tena, mvuto wa biashara. Mapenzi: unguza kisenyakuni kisha saga ngekewa, alafu utachanganya kwenye dawa ya mpapatiko, kisha utakuwa unachoma na kuoga na kujifukiza kutwa mara mbili kwa siku 14. Dawa nyingine utakuwa unajipaka kwenye mafuta. Sawa sawa. Namba 5, kutoa mikosi na nuksi. Unguza kisha changanya kwenye dawa ya mfunguo pamoja na iteminywa, uwe unaoga kujifukiza kutwa mara mbili kwa siku 7. Hiyo ni faida ya hiki. Na pia na kuongeza hichi, funga kwenye kitambaa cheupe, tunza kwenye pesa yako. Na shilingi 10,000 fungia pamoja, na 1,000 fungia pamoja, weka katika pesa zako, alafu utaona maajabu makubwa. Ni limbwata yenyewe, ni kinga yenyewe, na hayo mengine niliyoyasema inafanya kazi kama hivyo. Mimi ninawapenda sana. Nitakuwa nawaleteni elimu moja nyingine. Ukitaka kuniuliza kwenye ushauri, basi naweza nikakushauri mawili matatu. Mimi kazi yangu ni kukufundisha vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia. Na kuna namna gani unaweza ukatatua tatizo na ukarekebisha tatizo na mambo yakakwenda vizuri. Kile ninachokufundisha hata kikiwa kidogo kinaweza kumsaidia mwenzako au mwingine. Wewe share tu masomo yangu ambayo yana faida kemkem, ambayo yanaweza kufungua baadhi ya mambo ambayo hayako vizuri. Mambo mengine hayo tumwachie Mwenyezi Mungu mwenye uwezo, mwenye nguvu. Endelea kufuatilia vipindi vyangu vijavyo, endelea kusubscribe katika vipindi mbalimbali inshallah. Uwezo Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutujalia inshallah.